Mkuu wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi Mheshimiwa Hassan Ngoma amewataka viongozi wa serikali za mitaa katika wilaya hiyo kuhakikisha wanasimamia vyema mpango wa jumuishi wa huduma afya ngazi ya jamii, kwani utakuwa na manufaa makubwa katika sekta ya afya. Mheshimiwa Ngoma amebainisha hayo wilayani Ruangwa katika kikao cha kutambulisha mpango huo kilichokwenda sambamba na mafunzo kwa waganga wafawidhi vituo vya afya, maafisa watendaji wa kata na vijiji vyote vya halmashauri ya wilaya ya Ruangwa.
DMO yuko hapa, mkurugenzi ndio mwenye watu yuko hapa, plus yao CHMT nafikiri wako ndani. Tutaenda kwenye hatua ya kusimamiana. Kwa muktadha huo, ni lazima jamii yenyewe ishiriki kwenye kusimamia huduma hizi za afya. Sasa mpango ujumuishi unatuelekeza kwenye kuifanya jamii ifahamu, itambue na kuelewa dhana ya afya, lakini pia waelimishane na kusimamiana kwenye kusaidia kuratibu mpango wa afya. Na hapa imesemwa vitu vingi ambavyo vipo kwenye mpango. Sio swala la mama mjamzito peke yake ama mazingira tu peke yake, lakini wamesema mambo mengi ambayo yatahusika kwenye mpango huu kuhakikisha kwamba kila mtu anashirikishwa na tunaweza kuizungumza sekta ya afya katika ujumla wake. Wana Ruangwa, tunaona mpango huu ni mzuri, tunaupongeza na tunaamini kwamba ukisimamiwa sawasawa unaweza kutupatia matokeo tarajiwa.
Na hapo Mheshimiwa Ngoma anazungumzia umuhimu wa sifa katika kuwachagua wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Na kama mpango ni jumuishi to this extent, maana yake ni kwamba tunatarajia kupata matokeo makubwa. Mimi nimepata observations kwenye maeneo kadhaa ambayo nilifikiri kama ambao umesema vitu vingi, ni imani yangu wamevichukua, kwa sababu inawezekana pia kwa mantiki ya kuwapa wamepokea, lakini wajibu wao ni kufikisha kwenye maeneo ambayo ni husika. Hamtarajii kwamba watoe matokeo hapa, lakini mimi kwenye mpango wote nimeona maeneo kadhaa. La kwanza ni sifa zilizosemwa za wale community health workers. Moja alilolisema mwasilishaji ni lile eneo la uadilifu, uchapakazi, moyo wa kujituma, utayari wa kuhudumia jamii. Mmesema pale kwamba lilileta kidogo sintofahamu. Ni kweli katika maeneo ambayo tunapata challenge ni hayo. Tutakosea sana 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 kama tukiamini kwamba matokeo kwenye vyeti yatatupa mtu bora. Tutakosea big time. Ya tukifanyisha interview kwenye vijiji alafu tukasema huyu ndo ametoka shule juzi, sijui ni binti nini, amefaulu vizuri, tutakosea kweli kweli. Sifa zile zilizosemwa ndo sifa muhimu sana za kutafuta mtu ambaye anaweza kupata matokeo. Attitude, behavior, uwezo wake wa kushirikiana na jamii, utayari wa kujitolea hivyo.
Pia Mheshimiwa Ngoma anatumia fursa hiyo kumpongeza mbunge wa jimbo la Ruangwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mpango huo unatekelezwa wilayani Ruangwa.
Shukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa jambo hili jema na zuri ambalo ametuletea. Najua kwamba haijaja kwa bahati mbaya. Lazima mkono wake mbunge upo, lazima msukumo wake kuomba na yeye aonekane, imetusaidia kupata jambo hili. Twende tukawaambie wananchi jambo hili jema na zuri ambalo mheshimiwa mbunge wetu ametufanyia, na sisi tunasimama naye kumuunga mkono kwenye jambo hili. Nashukuru kamati ya uratibu, mratibu wetu kitaifa. Nashukuru CHMT na DMO kwa uratibu wenu. Jambo hili ni kubwa na zuri, na wadau wote ambao mko hapa na wadau wa maendeleo na wadau wa afya ambao mmetajwa hapa, tuko pamoja na ninyi, tuko tayari kutoa ushirikiano kwenye zoezi hili, tuko tayari kushiriki kuona matokeo makubwa yanapatikana ili kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Chama kiko hapa, viongozi wa madiwani, makamu mwenyekiti yuko hapa na baraza kwa ujumla. Tunawaahidi ushirikiano, mkurugenzi wa kusimamia yupo, tutaenda kusimamia ili mpango utekelezwe vizuri na upate matokeo makubwa.
Afisa programu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya afya kwa umma, mpango wa taifa wa huduma za afya ngazi ya jamii, Bi Osolina Tolage anazungumzia umuhimu wa mpango huo.
Katika kuboresha huduma za afya na kuwasogezea wanajamii, wananchi huduma za afya karibu, serikali imeendelea kuwa na maboresho katika mpango huu wa huduma za afya ngazi ya jamii, kwa maana kwamba tuwe na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao watakuwa wanatembea kwenye kaya, kwa sababu tunajua sisi watendaji wa vituo tunakaa kwenye zahanati au vituo vya afya, lakini hatujui kule kwenye jamii nani yuko mjamzito, ana changamoto gani, kuna mtoto wa miaka mingapi kule ambaye lishe yake haiko vizuri, na je, kuna mambo gani ya kijamii ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukatili kwa watoto yanaendelea kwenye jamii zetu, lakini hakuna mtu ambaye anayaangalia na kuyatolea taarifa maeneo husika. Kwa hiyo hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ndio kiunganishi kati ya wanajamii pamoja na vituo vya kutolea huduma, lakini na huduma zingine za kijamii zilizoko katika maeneo yetu. Kwa hiyo ndio maana huu mpango sasa unatakiwa uwe unaratibiwa vizuri, lakini huyu atoe huduma jumuishi, kwa maana kwamba hapo zamani walikuwa na majina tofauti tofauti. Unakuta wanaotoa huduma za kijamii za mambo ya ukatili, haki za watoto walikuwa wanaitwa CCW, Community Case Workers. Lakini sasa hivi tunataka tumuunganishe afya, lishe na ustawi wa jamii. Tuwe na mtu huyu mmoja, lakini katika mpango huu tutakuwa na kila kitongoji CHW wawili, mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo swala la jinsia pia limezingatiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa maafisa watendaji wa kata wilaya ya Ruangwa, Saidi Selemani, akazungumzia manufaa ya mafunzo hayo.
Jina naitwa Saidi Selemani Ngitu, ni mwenyekiti wa watendaji wa kata wilaya ya Ruangwa. Kwanza nashukuru leo kushiriki kwenye mafunzo haya ya CHWs na kupata majukumu ya utendaji wa kazi zao. Kwa ujumla wake, kupitia haya mafunzo nimejifunza mengi na nimeona ni namna gani jamii itakavyonufaika baada ya uboreshaji huu wa kuwapata CHWs kwa kila kitongoji wawili. Mimi kama mtendaji wa kata, kwa majukumu yangu ambayo nimepewa hapa, maana yake wajibu wangu wa sasa ni kwenda kusimamia zoezi hili kikamilifu kwa uweledi mkubwa ili kuhakikisha kwamba tunawapata CHWs ambao watachukuliwa kwenye mkataba wakiwa weledi na wenye uwezo wa kujituma. Na hata hivyo, maana yake kwamba ili kuiletea manufaa, maana yake kwamba bado nitashiriki kufanya kazi kadiri ya maelekezo niliyopewa na sitatoka nje ya maelekezo, kwa sababu wajibu wangu wa kuwapata hawa nimeelekezwa, na kwa mafunzo yale nitazingatia kwa kanuni na taratibu zote zilizoelekezwa kwa mujibu wa mafunzo.
Ikumbukwe kuwa jumla ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 872 wanatarajiwa kuchaguliwa kutoka vitongoji 436 halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, na mwisho kuwasilisha maombi ni tarehe 21 Julai 2024. Faustin Game Galafoni, Ruangwa, Lindi.